Sasa Sma, nataka nianze na wewe katika hili.
Sawa, mimi naomba nitumie sasa hivi ni 36, nitumie dakika 3 au 4 kwa sababu najua Henry ana majukumu sehemu na actually amebadilisha ratiba yake ili kuaccommodate hii. Kwa hiyo cha kwanza mimi siamini escalation ambayo inatokea Iran currently, nani Yemen, imeibuka out of nowhere. Naamini it's ile ceasefire iliyokuwepo hapa kati, watu walikuwa wanajipanga upya. So tumeona kwamba kuna Somaliland kuna wametambuliwa na Israeli na it goes both ways. UAE anatengeneza kambi zake, yuko active pale, same as US, Israeli. Yote hii ni kukabiliana na Houthi, na sasa hivi imeanzishwa hii another front kwa sababu ya kui keep busy Houthi. As we are speaking, wakati Marekani anaendelea kupigana na Iran, Israeli anashambulia Lebanon, ambapo anapambana na Houthi, anapambana na Hezbollah pamoja na Hamas kule. Kwa hiyo ukija ukiangalia it's very well planned. Proxies au karata ambazo Iran bado alikuwa hajazitumia, huenda akawa anataka kuzitumia sasa hivi zinakuwa engaged simultaneously at the same time kwa sababu ya kuzidhoofisha, na hii huenda ikawa ni indicator ya kwamba there's something bigger which is coming, possibly a planned ground invasion, mashambulizi ya ardhini ambayo I can say it will be a disaster, kwa sababu sasa hivi tunajua ni IRGC ndo ako active, lakini wengi huenda hawajui kwamba IRGC ni kama special forces za Iran, wanayo regular army, wanayo jeshi la kawaida ambalo lina watu zaidi ya 800,000, lina wanajeshi zaidi ya 800,000 au wapo. Kwa hiyo ikitokea ground invasion, au ndo asilimia kubwa watakuwa wapo and they are capable na capability zao hazijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ground invasion ukiachilia na hiyo na the geography and everything, we know it will be a disaster. Na kwa hiyo huko sitotaka, lakini tu nimebakia na dakika moja hapo. So sio bahati mbaya hichi kimetokea. So I think kwenye planning ambayo watu walirudi, unajua one thing Marekani, West na Israel they're very good at is planning and planning and planning. Kwa hiyo wanaweza kaja na plan fulani ikafeli, wakarudi wakajipanga upya wakaplan. Kwa hiyo they are very consistent, ndio maana wanaweza wakafeli mara moja mbili tatu, wakaja wakafanikiwa. Walijaribu kumwangusha Bashar al-Assad before, wakafeli alivyoingia Urusi, then wakaplan wakaplan mpaka wakaja kufanikiwa, and it was part of the bigger picture. Kwanza inabidi tuanze na Syria kwa sababu ya kukata routes ambazo zinamwezesha Hezbollah, then baada ya pale tutadili na Hezbollah, then tutadili na Iran. So ni mwendelezo, na sasa hivi tunafahamu kwamba tayari washasema kwamba who's next. Kuna Egypt washamsenya within the next 15 years, lakini the next target is Turkey. Kwa hiyo ukiangalia unaona kuna vitu kama hivyo. Dakika zangu zimeisha, naomba niishie hapo.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji.
Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.